Namna hiyo, mtazamaji wa TBConline, tumekutana tena katika yasemavyo magazeti ama sehemu hii ya uchambuzi wa magazeti, na hatujakutana muda mrefu kidogo, naweza nikasema hivyo, lakini tumerudi tena TBConline, tunakuletea uchambuzi wa magazeti ambayo yameandikwa na hasa katika vichwa vya habari vya mbele, lakini pia kurasa zetu za mwisho. Mimi naitwa Anwari Mkamemu, tuangalie magazeti ya leo jinsi yalivyoandikwa. Nianze na gazeti la The Citizen ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa yenyewe inaandika matumaini mapya ya kufanya biashara Tanzania. Gazeti hili ndio linaandika hivyo, habari kubwa zaidi. Lakini pia kuna habari inayosema ubalozi wa China waitetea kampuni yake, na hiyo ndo habari kubwa. Lakini ukiangalia chini hapa kuna habari ambayo inasema ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2017 na 10 yaiweka kitimoto mamlaka Tanzania. Hiyo nayo ni habari kubwa katika gazeti hili la The Citizen. Na habari picha inamuonesha Rais Dr. John Pombe Magufuli na balozi mpya wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti Ikulu wakati akitoa akikabidhi basi ile hati ya utambulisho wa balozi. Huyu ni balozi mpya Manfredo Fanti. Niende kwa gazeti la Mwananchi. Gazeti yote ni kampuni moja, lakini habari ni tofauti. Gazeti la Mwananchi, Sheikh mkuu atoa msimamo wa ndoa kwa mtoto wa kike, na ni baada ya mahakama ya rufaa nayo kuzuia walio chini ya miaka 18 ambao wameolewa. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha mafuriko Tanga yazua balaa, jeshi la tua kunusuru, na hiyo ndio habari kubwa. Lakini nikifungua kwa upande wa habari za michezo, kubwa zaidi ni Zahera. Zahera amekuwa akiandikwa katika magazeti yote hivi sasa. Zahera asema nipo tayari kufukuzwa Yanga, na habari picha inamuonesha Zahera. Yeye amesema yupo tayari. Juu kuna Guardiola aiponda Man City na Kylian Mbappe ang'ara PSG. Hiyo ndo habari kubwa, lakini kubwa ni kwamba Zahera anasema kwamba tayari kufukuzwa Yanga. Gazeti la Habari Leo lenyewe nalichukua sasa. Gazeti la Habari Leo tuangalie ukurasa wake wa kwanza. EU sasa yakubali kishindo cha JPM. Na hapa ndo hati ya utambulisho ikikabidhiwa ama Rais Dr. John Pombe Magufuli akikabidhiwa hati ya utambulisho ya balozi mpya wa EU. Na pia kuna habari inamuonesha pia huyu ni balozi mpya mteule wa Finland na kikabidhi anaitwa Rita Swan. Habari kubwa nyingine, Jangwani kujengwa daraja la juu, boti kubeba watalii. Hii ni habari ambayo inazungumzia, na bila shaka habari hii inazungumzia ujenzi wa daraja la juu huko Jangwani, na kitakuwa ni kivutio pia cha watalii. Upande wa habari za michezo, Yanga Bandari zajiweka pabaya michuano ya Afrika. Hilo ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo, na Simba kuendeleza vichapo, lakini pia Yanga walia na mwamuzi, gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa wake wa kwanza kuna picha tofauti na magazeti mengine ambayo tumeona. Hata magazeti mengine ya leo, magazeti ambayo yana picha tofauti ni Nipashe pamoja na Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe picha yake inaonyesha gari jeshi la polisi maalum kwa shughuli za kutuliza ghasia maarufu kama washawasha likiwa kwenye eneo la tukio baada ya nyumba ya diwani wa Gongoni kuwaka moto katika mtaa wa Moshi mkoani Tabora. Hiyo ilikuwa ni juzi. Na habari ambayo kubwa ni gari la washawasha latumika kuzima moto. Lakini habari nyingine inasema uchaguzi serikali za mitaa, Jafo atoa maagizo 6 uchukuaji fomu, na mfungwa aliyesamehewa adaiwa kuanzisha kikundi cha ujambazi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3, bila shaka utakuwa na hamu zaidi ya kuisoma. Na kwa upande wa habari za michezo, Yanga yasema msimamo hatima ya Zahera huu, na moto wa waka kuanzia Kirumba hadi Dar. Kocha Pyramids awataja Feitoto Shishimbi kuwa na hajamaliza habari hiyo. Lakini maajabu ya mabao ya Miraji Simba, na habari picha inamuonesha kiungo wa Arsenal Matteo Guendouzi akichuana na Wilfried Zaha katika mchezo ambao ulimalizika kwa Arsenal kutoka sare ya goli 2-2 na Crystal Palace na kuzua balaa kwa nahodha wa Arsenal Granit Xhaka. Haya, gazeti la Mwanaspoti, siogopi kufukuzwa. Hiyo ni kauli ya Zahera. Sasa hii kauli sijui ya kinyonge ama kauli ya kibabe, lakini habari picha inamuonesha hapa akiwa mtulivu Zahera. Lakini nikiangalia hawa wanatajwa, makocha ambao wanatajwa pengine unaweza kumrithi Zahera, yuko Kim Poulsen, yuko Raul Shungu, miaka nyuma alishawahi kuifundisha Yanga kwa mafanikio, yuko na Hans Pluijm naye alishawahi kuipa ubingwa Yanga. Wote hawa wapo. Kim Poulsen alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania za kubwa na ile ya vijana. Na habari nyingine ya Aussems asema Wilka Fraga watasumbua Simba VPL, na kinachoua soka la Bongo kimetajwa hapa. Nchimbi atangaza vita mpya na Kagera. Na nikiangalia kwa upande wa habari za nyuma, kimenuka Shaka hatarini Arsenal, na habari kubwa inamuonyesha Shaka akiwa na bishana na mwamuzi. Kumbuka siku ya kesho ni Jumatano ya tarehe 30 Arsenal atacheza na Liverpool katika mchezo mwingine huo wa Carabao. Huu ni mchezo si wa ligi, ni mchezo wa Carabao. Haya ndio ambayo yameweza kujiri katika magazeti ya siku ya leo. Magazeti yako mengi sana, lakini kutokana na muda magazeti ndio hayo ambayo nimeweza kukupitisha kusoma, ambayo nimepitia gazeti la Nipashe, The Citizen, Mwananchi, Habari Leo pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Jua linawaka na hii imekuwa ni kawaida, mvua naona zimekata hapa Dar es Salaam na kwingineko bado mvua sehemu nyingine zinanyesha, lakini ndio hali ya hewa hii ambayo ipo. Mimi naitwa Anuari Mkama, endelea kutazama TBConline kwa vipindi vingine vinavyofuata ama matukio mbalimbali ambayo yapo katika ukurasa wetu wa YouTube wa TBConline, lakini pia tembelea Instagram na page yetu ya Facebook. Hii ni TBConline. Asante hivi sasa basi, next time tutakutana tena mtazamaji.